Mzee wa Mjegeje kafariki dunia. Sasa katika kifo hiki cha mzee wa Mjegeje kuna mambo kadhaa ambayo ni mazito sana, kama sio matano basi ni zaidi ya matano ambayo nimejifunza kutoka kwa mzee wa Mjegeje, kwamba unapokuwa kijana ukiendelea kujitafuta na unavyotafuta pesa, kuna vitu unatakiwa uvifanye ili inapofikia age fulani usije kupata shida. Sasa mzee wa Mjegeje kafariki, of course miaka yake haikuwa mingi sana, kafariki naweza nikasema akiwa na miaka 52 53 hivyo, au kama sio 52 53, kwenye miaka 50 na kitu hivi tuseme. Sasa kifo chake mimi kimeniibulia mambo mengi sana na maswali ambayo nimejiuliza sijapata majibu. Na of course katika hayo mambo ambayo nimejiuliza sijapata majibu, nikaja kutengeneza kwamba huenda vijana kuna sehemu huwa tunakosea katika kipindi cha utafutaji. Vitu gani hivyo? Kuna huyu jamaa ambaye ameelezea kuhusiana na kifo cha huyu mzee Mjegeje ambaye ndo alikuwa meneja wake, ambaye amemsaidia tokea akiwa naumwa na hata kabla hajaumwa walikuwa pamoja naye. Sasa unaambiwa huyu jamaa ameeleza vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo amevisema ni kwamba mzee wa Mjegeje alikuwa haelewani na ndugu zake. Hebu fikiria, yani haelewani na ndugu zake upande zote, kwa mama na kwa baba, wote hawamuelewi, hawaelewani na yeye. Sasa sijajua shida iko wapi. Kwa mimi moja kwa moja sijui, siwezi kuconclude kwamba shida pengine ipo kwa mzee Mjegeje mwenyewe au la, lakini kitendo cha kuonyesha kwamba undugu walikuwa hawaelewani na huyu mtu kipindi anaumwa, wote wako bize, isipokuwa pengine kama sio mtu mmoja basi wawili ndio waliokuwa wanajaribu kuwasiliana na mtu ambaye ni wabaki kabisa ambaye anamsimamia mzee wa Mjegeje katika huduma zote za kupata matibabu. Of course amefanyiwa huko Mwananyamala, ndiko kwa alikuwa anahangaika naye kwa ajili ya kumtibu na kufanya vitu vingine kama hivyo, lakini ndugu zake wote wamekaa mbali, hawana mawasiliano na hawamtambui, hawamuelewi, hawataki kujua maendeleo ya huyu mtu. Nikajiuliza maswali mengi, of course sijapata majibu kamili, hasa hasa kwa nini kilikuwepo kati ya hawa watu wawili, au pengine mzee wa Mjegeje kipindi hicho cha nyuma, kwa sababu amesema kwamba alikuwa na hoteli kwa mujibu wake. Sasa sijajua kama ni hoteli kweli au ni restaurant.
Nilikuwa na hoteli Lugoba, hoteli moja Msata, nikawa na hoteli zangu mbili Lugoba na Msata.
Anasema alikuwa na hoteli mbili ambazo alikuwa anaziendesha kipindi hicho. Sasa sijajua kwamba kipindi hicho alipokuwa na fedha alikuwa hawajali ndugu zake au hayupo karibu na ndugu zake au ni kitu gani. Mimi hayo siyajui. Ni maswali ambayo najaribu kujiuliza kwa sababu kipindi hicho pengine alikuwa hayuko sawa na ndugu zake, basi ndio maana wakamsusa. Hilo la kwanza. Ndugu yangu, unapotafuta hela hakikisha ndugu zako ndo watu wako ambao utakuwa nao karibu kwa kipindi chako chote, kwa sababu hawa wengine wanaokuja ni rahisi kupotea. Japo wapo watu utakutana nao ndio watakao kubeba kuliko zaidi ya ndugu, lakini hakikisha unaweka sawa na ndugu zako unapokuwa unatafuta maisha. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili lingine ni kwamba huyu ambaye alikuwa ameweza kuzungumza, ambaye tuseme ndo meneja au ndo msimamizi wa mzee Mjegeje, amesema kwamba katika kipindi chote hicho ambacho alikuwepo na yeye mzee Mjegeje, anasema alikuwa anasumbuliwa na figo, ini na mapafu alikuwa anamsumbua.
Alikuwa anatumia pombe kali na alikuwa anatumia sigara na alikuwa anatumia vile vingine.
Na akazungumza jambo moja kwamba huyu mtu alikuwa ni mtumiaji mzuri sana wa pombe kali, sigara na pombe zingine zingine. Sasa moja ya vitu ambavyo tunashauriwa sana sana, kama sio madaktari basi sijui, naweza nikasema ni watu wengi wanazungumza kwamba unapokuwa unatafuta maisha kijana, hakikisha unaweza kuimaintain afya yako na kuitunza vile vile. Tafuta sana, lakini jitahidi sana pia kuitunza afya yako, iwe afya ya akili au afya ya mwili wako, hakikisha vyote vinakwenda sambamba. Huyu mzee alikuwa anatumia pombe kali, na wanakuambia kwamba katika vitu ambavyo watu wengi huwa wanaferi katika kipindi cha ujana, kwa sababu ndo mwili umewaka moto, anajiona anaweza kafanya kila kitu, basi wengi wanajiingiza kwenye masuala ya ulevi, utumiaji sana wa pombe kali, lakini pia na utumiaji wa sigara. Vyote hivi vinaharibu sana, kama sio ini, mapafu, vyote vinaharibika, na mwisho wa siku hii pombe mara nyingi zinasababisha hata kisukari. Mtazamaji, wewe kama unaendelea kumzingua Janabi, Dr. Janabi, unamsema kwamba sijui vipi, sijui namna gani, ila atakapokukuta sasa, na uzuri wa hivi vitu huwa havitokei mara moja, yani hivi vitu ni harmful. Sasa ingekuwa ni toxic, labda pengine tungesema kwamba moja kwa moja haya matokeo tunaweza tukaona siku hiyo hiyo. Naposema toxic na harmful ni kwamba toxic ni sawa, ni sumu moja kwa moja, ni sumu. Yaani ukiitumia matokeo utayaona ndani ya muda huo huo, yani ndani ya muda huo huo, sio muda mrefu, muda mfupi huo huo, pengine zikawa nusu saa, dakika 2, 3, 1, utayaona matokeo, madhara yake hapo hapo. Lakini harmful unaweza ukadunda nayo hiyo tatizo hata miaka 5, 4, 7, 8, 10, ikianza shughuli yake ndugu yangu ndo Tayari wewe tushakupoteza, tunaanza kukuhesabia siku. Na hivi vyote vinakuja kwa sababu ya baadhi ya vitu kuviacha na kuvipuuzia au kuvipuuzia kipindi unapokuwa unashauriwa usifanye hivi vitu, wewe unajiona unaweza na unaweza kufanya kila kitu. Ndo haya mambo ambayo nimeona kwamba kwa mzee Mjegeje, pengine kwa vijana ambao tupo tunatafuta, tuendelee kuviweka vitu sawa, tuendelee kumaintain miili yetu endapo unapoendelea kutafuta maisha. Mtazamaji, na jambo lingine ni kwamba huyu mzee wa Mjegeje kipindi fulani hivi amesema kwamba yeye ameweza kunufaika na uigizaji, lakini actually ni kwamba tuweze kuinuka, tutafute watu sahihi wa kufanya nao kazi, haijalishi ni kazi gani. Hakikisha unatafuta mtu, kama sio mtu basi mentor, ikiwezekana hata kwa kumlipa pesa mlipe ili akusaidie, akusimamie katika mambo ambayo wewe unaona kabisa unahitaji msaada wa kusimamiwa. Kutoa kiasi cha fulani cha pesa ili mambo yako ya uweze kutengeneza kitu fulani, iwe ni hulka ya kwetu au iwe ni hulka mojawapo kwa vijana tunapokuwa tunaendelea kujitafuta. Mtazamaji, ndo hivyo kwamba tayari sasa hatunaye mzee wa Mjegeje, amefariki, na si kwamba alikuwa ni mzee sana. Mimi nikasema ni hapana, ila basi tu mambo yameshakuwa hivyo. Mzee wa Mjegeje hatupo naye, ametutoka na amefariki dunia, na ni kwamba tayari ameshazikwa maeneo ya huko Temeke, na waliomzika sio ndugu. Elewa kwamba waliomzika mzee wa Mjegeje sio ndugu, ni watu ambao walikuwa wanafanya nao tu kazi, na hao ndio walioweza kumsitiri mzee wa Mjegeje. Na kwangu mimi haina shida kiasi kwamba kuzikwa na ndugu au kutokuzikwa na ndugu haibadilishi chochote kwake mzee wa Mjegeje, kwamba pengine atafufuka au atarudi duniani. Hata achomwe moto mwili, ukichoma moto mwili hauna thamani yoyote endapo roho ishatoweka au ishatengana, roho na mwili vimeshatengana. Hakuna kingine kinachokuwa kinabaki, kwamba huo mwili uliwe na mizoga uliwe na wanyama, yani haimaanishi chochote, haibadilishi chochote kwamba huyo mtu pengine atarudi au kitu gani kitakuwepo huko, kwa sababu mwili ndio uliobaki, nafsi ishatengana na mwili. Mtazamaji, kwa hiyo unaweza ukaelewa kabisa kwamba katika vitu tunavyotakiwa kujifunza ni kuweka sawa zaidi ya kuwa na kuishi kwa amani, upendo, furaha, amani, vyote viwe pamoja, kwa sababu ukiangalia ingekuwa kuna upendo, huyu mzee Mjegeje yuko na upendo na ndugu zake au na ndugu zake, pengine naweza nikasema kipindi hiki cha kuhangaika kote kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, basi wangekuwa wote wameshikamana, na pengine ndugu zake pia wangekuwa na upendo, kuto kuangalia makosa ya mwenzio, ingesaidia pia kuweka sawa baadhi ya vitu ambavyo pengine tunahisi kama vile tunaviweza, kumbe sivyo. Dunia sio ya kwetu sisi, hapa duniani ni kama wapitaji tu. Of course sio ni kama sisi tunapita tu, safari yetu ni huko tunakokwenda ambako hatukujui. Of course ni nafasi tuliopewa na Mungu kwamba tuishi leo, basi sasa katika kuishi huku kwetu tuzidi kuishi na watu vizuri na vyema zaidi ya kupendana. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo maoni yako nini juu ya huu msiba wa mzee wa Mjegeje.